Kwanza utueleze kitu gani kilitokea siku hiyo mpaka ukajikuta uko polisi.
Mambo ya ajabu sana kwenye hili taifa. Ndio maana kila siku nasisitiza kwamba tusijisahau,
Pole sana kwanza. Ndio, ndio,
tunateswa na mfumo, hatuteswi na mtu. Yaani watu tu wanaweza kuongoza mifumo namna ya kututesa. Yaani viongozi ama rais ama waziri wanaweza tu kutumia mifumo kututesa. Nadhani kuna tumejisahau sana.
ndio,
Watu nchi hii wanajua tatizo lilikuwa ni Magufuli, na baada ya Magufuli kuondoka wanaamini matatizo ya nchi hii yameisha. Na mimi nimejaribu kuwaonya watu wengi sana kwamba wasijisahau kihivyo, hatuko salama hata kidogo. Mimi nitatoa mfano mmoja.
ndio.
Wakati miaka 2000 iliyopita, wakati Yesu yupo duniani na ilipoonyesha kwamba harakati zake zilikuwa zinatishia utawala wa dola ya Rumi, harakati zake zilipigwa marufuku, Kristo ulipigwa marufuku mpaka yeye alikamatwa na akahukumiwa kuuawa, lakini hata wafuasi wake wakapigwa marufuku. Kwa mfumo wa dola ya Rumi ilipiga marufuku Ukristo, na baadaye kila Kaisari ambaye alikuwa anafuata ni kazi yake ilikuwa ni kudhibiti Ukristo usiendelee duniani katika majimbo yote ambayo walikuwa wanaongoza. Na kama mnakumbuka kwamba wakati ule nchi zilikuwa ni majimbo, dola ilikuwa ni ya Rumi. Kwa hiyo nchi mbalimbali zilikuwa zinaitwa diocese au majimbo, majimbo ambayo yako chini ya utawala wa Rumi, na wakawaelekeza magavana na wafalme kwenye hayo majimbo, kwenye hizo nchi, kwamba ni marufuku hawa Wakristo au wafuasi wao kuwepo, na wakikamatwa ni wahukumiwe kifo, hakuna discussion nyingine. Na kuna Kaisari mmoja maarufu sana katika historia ya Ukristo, alikuwa anaitwa Kaisari Nero. Huyu ana historia ya kuchinja Wakristo wengi kuliko hata makaisari wengine wenzake. Huyu ndo ana historia ya kuchinja karibia robo tatu wanafunzi wa Yesu, wale mitume wa Yesu waliokuwa wanafunzi na baadaye wakawa mitume. Na kuna wakati alichoma mji wa Roma usiku, na mji uliwaka kwa siku 9, maelfu ya watu wakaungua. Alafu hiyo kesi akawapa Wakristo, akaambia ni hawa Wakristo ambao kila siku na wakataa. Sasa akatoa amri kwamba popote walipo ni wauawe, kwa sababu analeta majanga, na alikuwa hawapendi. Kwa mwisho wa siku Nero alivyokufa, Kaisari Nero alivyokufa kwa kujinyonga mwaka 68 baada ya Kristo, Wakristo wengi walitoka barabarani kushangilia wakiamini sasa matatizo yameisha. Wasijue kwamba walichokuwa wanateswa, walikuwa wanateswa na mfumo wa dola ya Rumi ambayo ilipiga marufuku ule Ukristo. Wao waliamini Nero ndo alikuwa tatizo. Kwa hiyo alipokufa wakashangilia wakaamini matatizo yameisha. Lakini baadaye akaibuka Kaisari mwingine anaitwa Domitian. Huyu aliwatembeza 90, aliwatesa, aliua Wakristo. Tena huyu alisambaa sio tu Ulaya, alikuja mpaka Afrika, akaenda maeneo yote ya dunia kuhakikisha anamaliza hiki kizazi. Na wakati huo katika wale mitume wa Yesu waliokuwa wamebakia, alikuwa amebakia mmoja tu, anaitwa Yohana mwana wa Zebedayo. Alikuwa ni mwanafunzi mpendwa sana wa Yesu, au mtume mpendwa wa Yesu. Huyu kwa sababu aliponapona kipindi kile cha Nero, huyu Kaisari sasa Domitian akamwambia huyu mimi nammaliza. Na kuna wakati alimkamata, alimpa mateso makubwa. Vitabu vinatupa historia kwamba kuna wakati Yohana wa Zebedayo alichemshwa kwenye pipa la mafuta ili kumuua. Kwa nguvu za Mungu hakufa. Na baada ya kushindikana kufa kwenye hilo jaribio, Domitian aliamuru akafungwe kwenye kisiwa cha Patmo, kile ambacho kiko Ugiriki, ambacho kilikuwa kisiwa maarufu sana kwa kufunga wakosoaji wa utawala wa Rumi pamoja na wale Wakristo ambao walikuwa wameshindikana kuuawa au kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ulikuwa unatupwa huko kwenye hicho kisiwa kwa sababu kulikuwa hakuna chakula, hakuna nini, utakufa kwa njaa au kung'atwa hata na nyoka. Na kwa bahati nzuri Yohana alipotupwa kule, na ndo huko alikovuviwa hata hayo maono aliyoandika katika kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwaga Ufunuo wa Yohana.
Na ndo mtume pekee ambaye alikufa kwa uzee, kwa sababu wenzake wote waliuawa, wote waliuawa, wengine walichomwa visu, wengine walipigwa misumari, wengine walichemshwa kwenye mafuta, wengine hivyo. Na sisi tunarudi kwenye utamaduni ule ule ambao uliwaponza wenzetu wa miaka hiyo, wanaharakati waliokuwa wanapigania harakati za Ukristo wakati huo. Katikati ya struggle, ni kweli Magufuli alitutesa, ni kweli alituteka, ni kweli alituadhibisha, lakini alipokufa Magufuli tukashangilia, tunaamini matatizo yameisha. Na watu wengi ukiwa unazungumza nao sasa hivi wanaambia hali sasa hivi imebadilika. Hali inabadilika, unaona idadi ya watu wanaotekwa na kupotea wanakuwa ni wengi. Unasemaje hali imebadilika? Kwa mazingira ya namna hii
Labda hawajui au labda hawajui kwamba kuna watu wanapotea.
hawajui wapi tunapiga kelele kila siku na tunaandika kila siku. Ngoja mimi nitoe takwimu kidogo tu za utawala wa Samia. Utawala wa Samia tu. Lazima tuwaambie Watanzania kwamba kutofautisha utawala wa Samia na Magufuli kwenye masuala yanayohusu haki za binadamu ni kama vile kutofautisha utawala wa Kaisari Nero na Domitian, wakati wote walihusika kuwaua Wakristo wakati ule. Kwenye mambo ya haki za binadamu kwenye tawala zote mbili, ya Magufuli pamoja na Samia, havina utofauti kabisa. Na nakupa takwimu kidogo tu. Tangu Samia ameingia madarakani na hajamaliza miaka miwili, anakaribia mwaka na miezi 10 au miezi 11. Mwaka moja, kama mnakumbuka, tulipoteza vijana watano Kariakoo, walikamatwa na watu waliodaiwa ni askari polisi, walijitambulisha kwamba wao ni askari polisi, wanawahitaji kwa ajili ya mahojiano, wakawaaresti. Umeona? Na mmoja wao vijana akatoa taarifa kwa mama yake kwamba tumekamatwa na polisi. Mwisho wa siku polisi wakakaa na kuwashikilia au vijana watano, wakatafuta vituo vyote vya polisi, wakatafuta mochwari zote, wakatafuta kila kona, mpaka leo mwaka umeonekana.
Ndio.
Hakuna uwajibikaji wowote wa vyombo vya dola. Hauoni kuumizwa kokote kwa waziri, hauoni kuumizwa kokote kwa rais, kupotelewa na hao vijana ambao wana mama kama yeye alivyo mama. Yaani huoni maumivu yoyote anayoyapata. Hao ni vijana watano. Baadaye mwezi wa 8 2022 kuna bwana mwingine anaitwa Chande Kizenga, Chande Kizenga. Nadhani Mshabaha amejaribu kulizungumzia hii issue kwa mapana zaidi. Huyu katoka nyumbani, ameagana na mke wake, ana biashara zake Machinga Complex Ilala, na biashara yake nyingine iko Kariakoo. Amefika hapo Machinga Complex Ilala, amefungua duka ili vijana wake anaoachia duka waje, kwa sababu pale Ilala alikuwa anauza viatu vya Kimasai, alafu Kariakoo alikuwa anauza spare za magari. Kwa hiyo hapa Ilala Machinga Complex wanakaa vijana wake. Kwa hiyo kwamba wakishafika anaondoka pale anaenda zake Kariakoo. Sasa mwisho wa siku amekaa pale amefungua akisubiri vijana wake, wanakuja watu na gari aina ya Land Cruiser hard top, gari ya kiraia, gari haina namba za serikali. Wanafika pale wanamwaresti, wanaambia wao ni polisi wametoka kituo kinaitwa Stakishari, kikosi maalum, wanamhitaji kwa ajili ya mahojiano. Wanamnyima fursa yeye kufunga duka lake, anaondoka hata bila duka kufungwa, wanaenda naye huko walikotaka kwenda naye. Mkewe anaona mmewe hajarudi, usiku hakuna kimya, asubuhi kuna kucha kimya, anawahi dukani, anaambiwa na majirani walikuja askari hapa, na miongoni mwa majirani waliwatambua, akamwambia mimi nimewatambua wawili, jirani mmoja nimewatambua wawili wanafanya kazi Stakishari, wamemkamata na waliondoka naye hata duka hakufunga, sisi ndo tulifunga hili duka. Sasa baada ya mke wake kupata hiyo fact, kupata hiyo hoja, anatoka kwamba sasa mume wangu anashikiliwa na polisi kwa maelezo ya majirani, anaenda kwa ZCO. ZCO anampa msaidizi. Huyo msaidizi anamzungusha mama wa watu. Mwisho wa siku anamwambia ukitaka nikusaidie issue ya mmeo nisaidie milioni 3. Lakini mama anamwambia mimi kadi anayo mme wangu ya benki, kwa hiyo nikutanishe kwanza na bwana wangu yuko kituo gani cha polisi, nichukue kadi Halafu nikakutolea hiyo hela ili nikupe wewe, lakini hela keshi nilionayo hapa haitoshi. Akaambia basi mama, kama una milioni 3 basi bana, kwa sababu hili swala liko kwa wakubwa. Yaani hapo najaribu kuelezea kwamba wahusika ni wakina nani. Na tulizoea wakati wa Magufuli tulikuwa tunatekwa na watu wasiojulikana. Magufuli pamoja na ujinga wake, lakini aliona hiyo operation sio inafanywa na polisi ili kupunguza mdomo, akaunda kitu kinaitwa task force, akaingiza humo usalama, akaingiza humo magereza, akaingiza humo uhamiaji, akaingiza watu gani, ndio wakawa wanaendesha hiyo operation za kuteka watu. Leo wateka huku, wewe kapiga risasi Lissu, kesho ameondoka na Beni saa 8, kesho kutu hivyo. Walikuwa wanafanya kazi off book, nje ya mfumo wa kisheria. Umeona? Lakini sasa kipindi hiki cha Samia, yeye kaweka wazi wanaofanya hizo operation ni polisi na hamna shida yoyote, na yeye wala yani anaona ni swala la kawaida kabisa. Umeona? Sasa mwisho wa siku mama anazidi kuthibitisha, mke anazidi kuthibitisha kwamba mmeo yuko mikononi mwa polisi. Askari aliyepewa amsaidia, anamwambia ili jambo liko kwa wakubwa, na ndio maana nimwambia nipe milioni 3 nikusaidie. Mama akaambia hiyo hela sina. Akaambia sawa mama. Mama akaendelea na juhudi zake za kumtafuta mmewe. Mwisho wa siku mama, miezi imeenda, huu ni mwezi takriban hilo tukio limetokea, huu ni mwezi wa sita kama sikosei, wa sita wa saba. Mama anaambiwa mama, mmeo haishi, kafanye dua. Umeona? Nyie nendeni kaiteni kikao cha familia, mkafanye dua.
Maskini.
Sasa mwisho wa siku hata kama mmemuua, mmemuua kwa kosa gani? Amefanya kosa gani? Mpelekwa mahakama gani? Je, nyie mna mamlaka ya kumuua mtu hata kama mnamtuhumu kwa kosa lingine lolote lile? Basi hata kama mmemuua, tupeni maiti, tupeni mwili tukaustiri. Sasa tunakaa kwenye nchi ambayo tuna viongozi wana roho mbaya kuliko hata Idi Amin. Alafu tunamuita Idi Amin nduli wakati tuna manduli amekaa tu huku. Alafu tunaita waheshimiwa. Waheshimiwa gani hao eti kuheshimu haki za binadamu? Sasa huyu mama pamoja na ndugu wengine wanajaribu kufuatilia, wanakuta huyo bwana alikamatwa na watu wengine 9 wa Kariakoo. Umeona? Na wenyewe hao wanatafutwa na ndugu zao. Sasa ukijumlisha hawa watu 9, 10 huyu bwana, jumlisha wale watano wa Kariakoo, tayari umeshapata watu wangapi? Umepata watu karibia 14. Huu tunazungumzia mwaka na miezi 10 ya Samia madarakani. Haya, tunaachana na hao. Tunakuja mtu mwingine wa 15. Mimi najaribu kuweka rekodi ambazo nimezipata mimi na nimeweza kuziandika au kuzipigia kelele.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeona? Sijui kwa majina mengine yaliyopitia kwa watu wengine, lakini wanaweza kuwa watu kwa utawala huu mfupi wa Samia wanaweza kufika hata watu karibia 50 au 100.
Ndio. Ndio. Yupo, yupo.
Kuna mtu anaitwa Joseph Mnyonga. Huyu kazi yake ni mvuvi wa Mwanza na ana undugu na jaji anaitwa Tiganga. Na kama mnamkumbuka Jaji Tiganga ndo alikuwa anaendesha kesi ya ugaidi wa Mbowe. Unajua wakati mwingine unapofanya haya mambo,
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka vizuri sana. Ehe.
kuna siku yatakuja na wewe mlangoni kwako, yatakuumiza wewe unapoamua kuto kutenda haki au kufanya kazi kwa maamuzi ya kutawala. Na wewe anakuja mlangoni kwako. Ana undugu na Jaji Tiganga. Huyu walimfuata nyumbani kwake askari saa 8 usiku. Wakaongea na mlinzi wa nyumbani kwake, ni mvuvi anayejiweza, ana mashine, ana boti za kufanya uvuvi. Mlinzi akafungua, akamwamsha bosi wake, wakamwarrest, wakaanza kusearch hiyo nyumba yake, iko maeneo ya eneo linaitwa Nyasaka Mwanza hapo. Wakapekua, wakachukua simu zake na laptop. Na mke wake alipohoja akamwambia, mama, usiwe na wasiwasi, sisi sio majambazi, ni askari polisi, na ndio maana hapa sisi hatujaja kuiba, tumekuja kumkamata na tuna search vitu ambavyo tunaweza kutaka tukamhojie. Na ndio maana tumechukua laptop hii anayoitumia pamoja na simu zake. Na wakawa wanaondoka naye, na wakati wanaondoka naye mama akataka kufuata, akamwambia, mama wewe baki, sisi ni polisi sio majambazi, huyu tunaenda naye polisi, tunaenda kumhoji. Umeona? Lakini mama kujiridhisha akamwambia mlinzi, chukua namba za hiyo gari. Mlinzi akachukua kwa sababu namba ilikuwa ni za kiraia. Nataka niwaambie hawa watu, kuna vikosi viko karibia kila mkoa mpaka kule makao makuu vya polisi. Vikosi hivi mara nyingi sana vinakuwaga chini ya RCO na RPC, huwa vinaitwa anti-robbery. Mara nyingi hivi vikosi havina uniform na huwa vinatumia magari ya kiraia.
Na magari yao mengi ni Land Cruiser hardtop na namba zao za magari ni unknown. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimesafirishwa mara kadhaa wakati wa Magufuli na magari ya aina hii kupelekwa Dasu, kupelekwa wapi, ni magari, na kuna wakati wanaweka mpaka namba za nje ya nchi. Mimi nishawahi kusafirishwa mara mbili na gari na namba za Zambia. Ni gari ya polisi lakini imebandikwa namba za Zambia. Kwa mwisho wa siku yule mlinzi alichukua namba ile gari. Hiyo gari ikaondoka. Kesho yake asubuhi wanaenda kwenye vituo vya polisi, tafuta vituo vyote vya polisi Mwanza, yule mume wake hayupo. Kwenda kwa RCO, RCO anasema yeye hahusiki na hajamkamata huyo mtu. Sasa watu waliokuja walikuwa walitambulisha ni polisi na walitoka kwako, na nenda akasema hamna, mimi siwajui hawa watu. Sasa mke wakati anatoka akakuta moja ya mashine za uvuvi za boti za mmewe ziko pale kwa RCO. Inabidi arudi. Anaambia unasema haujui issue ya mume wangu, mbona kuna boti naziona hapa, mashine za boti ziko hapa. Akasema hizi ni masuala ya wizi. Akasema ngoja nikuletee document za kuonyesha kwamba hizi zimenunuliwa na sio wizi, document inayoonyesha uhalali wa hizi mashine. Akaenda akachukua document akamletea. Alivyomletea RCO akasema basi unaweza ukabeba ukaondoka nazo. Sasa akasema kama unasema hujui huyu mtu, mbona unanipa mashaka? Inabidi mke ampigie Jaji Tigaga amjulishe hili jambo. Jaji akaamua kumtafuta RCO. Bana, mimi ninaitwa jaji fulani bin fulani, ndugu yangu mmoja anaitwa hivi na hivi, kamatwa na hivi. Umeona? Akaambia tuwasiliane kwa namba nyingine, akampa namba nyingine.
Okay.
Wakawasiliana. Akaambia mke wake yuko wapi? Akaambia nitakuunganisha na mke wake nikupe namba, lishughulikieni hilo jambo. Akaambia hamna shida. Akampa namba ya mke. Katika kuzungumza na yule mwanamke akamwambia bana, sikiliza, ukitaka tumwachie mmeo toa milioni 30. Yule mama akasema hiyo milioni 30 mimi sina, hela iliyopo ni milioni 15.
I say,
Wakaambia tuma. Akatuma kwa namba yake ya Tigo. Na ndugu zake walioleta taarifa kwangu akasema wana hadi nani ushahidi wa hiyo huo muamala. Akatuma milioni 15. Lakini baada ya kutuma milioni 15 bado ikawa kimya. Mwisho wa siku jaji akampigia yule RCO, imekuwaje? Akamwambia bwana, hatujawasiliana na yule mama na mimi sijui. Akamwambia mbona kuna mtu alitumiwa mpaka fedha na nini? Akasema hata sielewi. Umeona? Wala sijui wala sijawasiliana naye. Inabidi sasa jaji asitumie tena simu, aende kuona naye ana kwa ana kushughulikia hili jambo.
Mungu wangu, matapeli kabisa.
Wakamwambia tu bwana, litashughulikiwa, litashughulikiwa. Sasa mwisho wa siku tangu mwezi wa 7 2021 mpaka leo, mwaka mmoja na kitu, wao walijua kwa sababu yule mtu ana undugu na jaji, basi ataachiwa, atashughulikiwa, atafanya nini. Mwisho wa siku ikawa bila bila, huyo mtu hajulikani, hayupo magereza, hayupo vituo vya polisi, wala hayupo mochwari. Ndio ndugu zake wanakuja kwetu, wanakuja bana, tunaomba tusaidie hata kupaza sauti. Nikamwambia mtu miezi tangu mwezi wa 7 na mwaka na kitu mpaka leo ndo mnakuja kweli? Tulijua kwa sababu kuna ndugu na jaji na nini. Watu wanaangaliaga hivyo vitu wakiamua kufanya uharamia. Yaani wanaangalia huyu Maria alikuwaga mtoto wa waziri, wanaangaliaga hayo wanahusu. Umeona? Nikamwambia mmekosea. Umeona? Sasa huyo ni mtu ni wa 15. Mtu wa 16 ndio huyo mtoto wa mzee Sije. Tumemsema hapa kwenye space, tumesema maeneo mengine, na kuna mjadala sehemu nilikuwa Club House nikutana na huyu mzee anazungumza mpaka analia. Umeona? Mtu wa 17 anaitwa Wambura Mwita, tarehe 4 mwezi wa 7 2022 kule Mufindi Iringa, kwa kitu kinachojulikana Ifunda, sehemu inaitwa Ifunda Iringa, kwamba huyo mtu alikuwa na mgogoro wa ardhi na mfanyabiashara anayeitwa Patrick Yegu, lakini akaambiwa anapelekwa kituo cha polisi Ifunda. Mpaka tunavyozungumza naye tangu mwezi wa 7 2022 mpaka leo hii imeshapita miezi 6, si miezi mingapi, huyu mtu hayupo kituo chochote cha polisi, hayuko mochwari, wala hayupo gereza lolote, na askari aliyemkamata anajulikana na tumepiga kelele mno, umeona. Lakini huoni hatua zozote, hakuna uwajibikaji wa RPC, hakuna uwajibikaji wa OCD, hakuna uwajibikaji wa DC ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa wilaya, wala RC wala rais. Wao muda wote wako busy kupiga bajeti ya kutumia pesa zetu wanazotukamua kwenye kodi, kwenye tozo, kwenye nini, kupiga hela zetu. Ni wezi wezi, yani hao watu wana tunaachana na huyo. Unakuja mtu wa 18 anaitwa Yahya Ali. Huyu ni mkazi wa Temeke na ni muuzaji wa vifaa vya magari Temeke pale.
Anakaa Mbagala. Alikamatwa tarehe 6 mwezi wa 9 2022. Alikuwa kwenye daladala anarudi nyumbani kwake, ametoka ofisini, daladala ikasimamishwa Mbagala Kizuiani sijui panaitwa. Watu wakajitambulisha sisi ni askari, na miongoni mwa watu ambao walijitambulisha kwamba wao askari wanamwarrest yule bwana alikuwa CCID wa Kinondoni, kwa jina anajulikana kama Abdalla Suleiman. Wakamwarrest yule jamaa, wakaondoka naye kwenda naye huko polisi. Mke akapata taarifa, lakini ameenda Kinondoni, kituo cha polisi Oysterbay, si wapi, si vituo vingine vyote, mme hayupo. Magereza yote mme hayupo, mochwari zote mme hayupo. Na wale wote hawa, kwa sababu wote hawa watu najaribu kuwaelezea evidence kwamba waliarestiwa na polisi moja kwa moja, lakini mpaka leo hawa watu hawajulikani walipo, na hakuna uwajibikaji wa IGP, hakuna uwajibikaji wa waziri wa mambo ya ndani, rais na yeye analalamika kama sisi. Wakati mwingine mimi analalamika geresha tu kuonekana kwamba anaumia na nini, lakini amebariki hivi vitu, kwa sababu kama hujabariki wewe umepewa mandate, umepewa madaraka na katiba ya kuchukua hatua. Serikali ya JK ya Kikwete ilikuwa ni serikali ambayo ilikuwa mbovu mbovu, lakini kwenye masuala ya uwajibikaji, inapofika kwenye swala la uwajibikaji wanawajibishwa. Alikufa mtu kule, mwandishi wa habari anaitwa Mwangosi, waziri aliwajibika, RPC aliwajibishwa, kahamishwa, kaondolewa. Yaani pamoja na mapungufu ya serikali ya JK yalikuwa ni uwajibikaji, lakini serikali ya Samia sasa listi ni kubwa sana.
Ndio, endelea.
Thamani ya binadamu imepotea katika taifa hili. Watu hawajaliwi tena. Uhai wa mtu umekuwa kama uhai wa mbuzi. Yaani safari hii kuna wakati mwingine unaomba bora uwe mnyama. Yaani uwe mnyama kule Serengeti, uwe twiga, uwe nini, kwa sababu hawezi kukuua. Zaidi zaidi wanaweza kukuiba wakakuweka kwenye ndege ukapelekwa hata kwenye mbuga za Waarabu huko, lakini ukawa salama. Lakini thamani ya watu kwenye hili taifa imeshuka. Yaani thamani ya uhai wa binadamu haipo tena. Yaani kutofautisha utawala wa Samia na Magufuli kwenye masuala yote yanayohusu haki za binadamu ni vigumu, kwa sababu aliyofanya Magufuli ndiyo anayofanya Samia. Na kibaya zaidi ni kwamba wanaofanya haya kipindi cha Samia ni polisi wazi wazi. Ni polisi wanafanya wazi wazi. Kwa listi ya watu waliotekwa na kupotezwa ni wengi zaidi. Na mimi nataka niwape uzoefu kidogo ambao mimi nimeufanya na tafiti nilizoifanya kwamba kuna mambo mawili yanafanywa na polisi, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanapotea mikononi mwa polisi. Na nataka niwaambie haya mambo machache ambayo mimi nayajua yanayosababisha watu kufia mikononi mwa polisi, kwa sababu kuna aina mbili za kufia. Ya kwanza ni yalikuwa anajaribu kulitoroka jeshi la polisi, aidha alikuwa anarushiana risasi na jeshi la polisi akauawa. Jambo la pili ni kujinyonga kwenye vituo vya polisi. Kwanza nataka niwape fact. Mimi nimekaa kwenye vituo vya polisi vingi nchi hii. Hakuna uwezekano wa mtu kujiua kwenye kituo cha polisi. Hakuna uwezekano. Kwanza lockup nyingi zimejengwa kwa kufanana, ramani ni zile zile. Hakuna sehemu ya kutundika, hamna sehemu ya kutundika kamba wala nguo ya kufanya wewe ujinyonge. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ni rahisi kujinyonga ukiwa magereza, lakini sio polisi, kwa sababu magereza unaruhusiwa kuingia na shuka, unaruhusiwa kuingia na viatu vyenye kamba, unaruhusiwa kuingia na kamba ya kufungia suruali kama haikutoshi. Lakini polisi huruhusiwi kuingia na hivyo vitu vyote. Huruhusiwi kuingia na shuka, huruhusiwi kuingia na viatu, huruhusiwi kuingia hata na mashati mawili. Kama umevaa koti na shati, watakwambia vua hata shati, kwa kuhofia hiyo mambo ya kujinyonga. Umeona? Kwa hiyo mazingira ya namna hiyo ya kwamba mtu kujinyonga kituo cha polisi ni ngumu, hata kama umewekwa kituo cha wewe peke yako. Tufanye hata huko chupi, wanaosema chupi, unafunga chupi na jinyonga. Hamna dari ya polisi yoyote ile, lockup yoyote ya polisi ambayo ina dari ya kwamba eti kuna mbao huko au kuna nini ambazo utaweka huko ujinyongee. Aidha tukisema basi kama unatumia huo mlango kwa sababu ni wa chuma wa grili, huko hapo mlangoni ni wa nondo, lakini hapo mlangoni pana doria, hata kama uko selo ya peke yako, pana doria ya askari waliopo CRO pale. CRO kazi yao ni kumonita usiku kucha, wanaangalia, lazima waje wapige, hey, uko vipi, mko salama na nini hivyo, wanaangalia kila baada ya lisali moja.
Na fikirieni harakati za mtu anayejiua. Mtu anayekata roho kwa kujiua, kwa kujinyonga, lazima atapetape, kwa sababu lazima utakunya, utakojoa, utapiga kelele. Sasa wewe mtu mpaka anapiga kelele, anakunya, anarusha miguu, askari wasisikie mpaka mtu ana kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo siku zote huwa nasema na sitaacha kusema, na nimekuwa naandika sana kwamba askari wetu wa jeshi kutafuta ufumbuzi wa tatizo na ni wepesi wa kutafuta majibu mepesi, kuwafurahisha watawala wasiojua chochote ama kuwafurahisha wakubwa wao waliopo juu, waone kama wao wanafanya kazi, lakini nothing, hawana chochote kile. Umeona? Kwa hiyo nawapa fact kwamba namna gani mtu hawezi kujinyonga kituo cha polisi. Na baadhi yenu mko humu ndani, mmekaa vituo vya polisi, mnajijua hilo kwamba utaratibu huo ni ngumu. Aidha hata kukoroka pia pamoja. Mnamwezaje kumuona mwenzio anajinyonga, nyewe mko hapo mkamwangalia mkamacha mpaka anajinyonga na chupi mpaka anakufa anarusha miguu, nyewe mnamshangaa tu mnamwangalia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hata kama mnamdanganya mtoto,
Na kwanza mtu amesha kwanza Mdude, mtu anavua nguo mpaka chupi, watu hawajashtuka tu jamani.
yaani nyewe mnamwangalia tu anavua nguo, anataka kufanya nini?
He?
Kuoga au kufanya nini? Kwa sababu hata pale gerezani mtu hata akianza kuchizika huwa tunamwangalia, anaanza kuvua nguo, oya yeye anavua nguo huyo, nini? Ameshachizika, wana sero yao inaitwa sero namba 4. Na ndio maana ukiwa kama akili zako hazichaji vizuri gerezani au kama na point mbovu naitwa namba 4. Yaani wakimaanisha wewe ni kama kichaa wanaokaa ile sero namba 4, unakaa chini ya uangalizi hata kama ni kichaa kinataka kuanza. Na utaratibu uko hivyo, hata kama ni kichaa anataka kufanya hiyo kitu. Umeona? Mimi nishai kukaa wakati nishai kukaa ile Central ya Posta kama mara mbili. Central Posta Dar es Salaam, ameletwa huyu nani, Nabii nani yule? Nabii Tito. Umeona? Nabii Tito ameletwa pale, kaenda kufanya vurugu sio kwenye lango la kuingilia Ikulu, anataka sio vitu gani, wakampiga sana, wakamleta pale nani? Pale Central. Sasa kwa sababu ya ule ukorofi wake na nini na dishi ilikuwa limeshacheza, wakamweka selo peke yake. Mwisho wa siku akawa anakunya mavi, anapakaa, anarusha kwenye korido na nini, mpaka mimi nikaambia wale askari, huyu ni chizi, na mmeshajua huyu ni chizi. Mtu anaenda Ikulu anatukana askari wanaolinda pale getini, mnamkamata mnamleta lock up, baadaye mpeleke hospitali mkampime kwanza akili, alafu mpeleke sehemu inayostahili. Sasa polisi kitu gani ambacho mna? Nikawafokea fokea pale na watu wengine wakaingilia wakaniunga mkono. Ndio baada ya muda sio mrefu akaja kumchukua yule Tito, Nabii Tito, wakaenda naye hospitalini huko Muhimbili. Baadaye kuna askari akaja kunijulisha pale. Ilikuwa 2016 si 17 kama sikosei. Mimi nikiwa pale Central ya Posta Dar es Salaam, nilikaa pale karibia mwezi mzima nashikiliwa kwenye masuala ya uchochezi. Umeona? Askari wakaja kuniambia wamekuta ni chizi, wamempeleka Dodoma. Umeona? Kwa hata kama mtu ni chizi anataka kufanya kitu chochote, lazima mtakijua. Nimewekea mfano wa Nabii Tito. Sasa mpaka mtu anavua nguo, anachukua chupi, anaanza kujinyonga, mnamwangalia tu. Na hapo kuna askari wa CRO wale wako muda wote wanaangalia kuangalia hali za wafungwa wako sawa, mahabusu wako sawa, washikiliwa na nini. Wakati wa kupokezana lindo wanapokezana mpaka usiku, anakuja anakagua, unanikabidhi mahabusu wako wangapi? Wako salama? Jamani hakuna mwenye nani? Sawa sawa, hamna naye mdaiwa, hakuna. Moja hiyo naweka mfano kwamba hilo swala la mtu kujinyonga kituoni haliwezekani, ni uongo, ni propaganda za kitoto, ni uongo ambao ni wa kitoto kabisa. Swala la pili la watu kupigwa risasi kwamba alikuwa anajibizana na polisi, na lenyewe ni la uongo. Nina uzoefu mwingi tu. Kwanza polisi nchi hii wana historia huwa wanaleti kufika eneo la, mimi ninashuhudia kati ya 2010 2011 Tunduma, tukio la uhalifu lilikuwa linafanyika mita 300 kutoka kituo cha polisi cha Tunduma pale. Majambazi waliingia duka la kuchenji fedha, wakapiga risasi juu, wakawataka watu wote walale chini, watu wakalala chini, wakachukua fedha. Polisi ni mita 300, walikaa walitulia. Majambazi wakaondoka, polisi walikuja eneo la tukio baada ya nusu saa, mpaka watu wakataka kuwapiga mawe. Kwamba sasa yani hapo mnatokea pale, vipi mngekuwa mnatoka hata kilomita 1 kilomita 2? Kwa hizi stori za kwamba tulikuwa ya eneo la tukio tunarushiana risasi na majambazi ni za uongo. Swala linakuaga hivi, nataka niwaambie kwamba moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi kufia mikononi mwa polisi, hasa hawa wanaokamatwa na kikosi kinaitwaga anti-robbery ambacho kipo kila mkoa, kikosi cha polisi kisichokuwa na uniform, kinachotumia magari ya kiraia zenye namba ambazo hazijulikani. Ni kikosi maalum kwa ajili ya masuala ya upelelezi, na hicho kikosi hakina mafunzo yoyote, hakina wataalamu wa maabara, Hakina wakemia, hakina wataalamu wa fingerprint, hakina, yani taaluma walionayo kichwani ni kumpiga mtu na kumlazimisha akubali alifanya tukio. Niliweka mfano pale awali kwamba polisi wakikuta kuna mtu wameokota maiti ya mtu amekufa, mtu wa kwanza wanaenda kuangalia simu ya marehemu ni nani alimpigia wa mwisho. Mtu wa mwisho kumpigia ni Maria, wanamwarrest Maria, wataenda naye kituoni. Halafu akienda kituoni, kabla mahojiano yote anaambia mpeleke garage. Vituo vyote nchi hii vina garage. Akipelekwa garage, Maria utatuambia unajua wewe. Msabasi unashinda naye wewe. Alafu nasema hujui na wewe ulikuwa mwisho kumpigia simu na tumekuta maiti yake. Jamani mimi sijui, ni tulikuwa tunaongea naye masuala ya kazi, nafanya naye kazi. Utajua. Mvue kwanza nguo. Unavuliwa nguo. Umeona? Kama ni mwanamke unaanza kudhalilishwa. Mimi nimeona wanawake wanadhalilishwa. Anaingizwa chupa ya soda kwenye sehemu yake ya uke. Hayo ni mahojiano tocha. Unatafuta, unamlazimisha mtu akiri kosa. Yaani umeshindwa kutafuta ufumbuzi wa hilo tatizo kwa namna nyingine bila kumuumiza mtuhumiwa, unaamua kumuumiza mtuhumiwa kisaikolojia na kimwili, aumie ili mradi tu akubali hilo tukio. Sasa mtu ataingizwa chupa, atapigwa, atafanya nini? Halafu anaambiwa akubali kwamba alifanya hilo tukio. Mwisho wa siku mwingine anaamua kufanyaje? Kukubali kwamba ni kweli nilifanya hilo tukio. Umeona? Mwingine anakataa. Sasa ukishakataa, na kwa sababu polisi, fact namba moja, na uzuri mawakili wako hapa waseme kama wana uzoefu wa kesi za jinai, waniambie hapa DPP kwenye kesi zote za jinai huwa anategemea nini zaidi ya maelezo ya mtuhumiwa mwenyewe kukubali kwamba alihusika na tukio. Na waseme hapa kwamba mawakili hawa, kwa sababu wapo wa kujitegemea hapa, waseme kwamba wakiwekaga PO hizo objection kwamba haya maelezo mtuhumiwa alichukua yalikiuka sheria wakati anachukuliwa, kwanza alichukuliwa nje ya muda, alipigwa, alilazimisha kuyakiri. Waseme kama akishatupiliwaga na mahakama, kama serikali wanakuaga na ushahidi mwingine wa kumshikilia huo mtuhumiwa, na kesi nafiaga hapo. Na ndio maana nakuta DPP anafanyaga juu chini kuhakikisha anapigania kwamba hata kama ameweka pingamizi ya maelezo ya mtuhumiwa aliyokubali yanatetewa, kwa sababu ndio msingi wa kesi. Polisi hawajafanya upelelezi mwingine zaidi ya huo wa kumtesa mtuhumiwa. Kwa hapa unagundua hicho cha mwanzo nilichosema kwamba ni uwezo mdogo wa polisi, mafunzo madogo ya polisi, umeona, yanayosababisha haya majanga, watu kuteswa, kufanya nini. Kwa mwisho wa siku, mtu ambaye anakataa kwamba mimi sihusiki na hili, mnanionea, kama mnanipiga basi nipigeni, kama mnaniua niueni. Wakishapiga wakaona huyu hasikii na amekataa, na hata wakimpeleka sasa mahakamani, kwa sababu hawezi kushinda tena, na wao wanategemea maelezo yake ili ashinde, haiwezekani. Ndo huwa wanamchukua, wanamuingiza kwenye defender, wanamlaza kifudifudi, anafungwa pingu, wanaondoka naye nje ya mji, anapigwa risasi za mgongo. Akitoka hapo anapelekwa mochwari. Akipelekwa mochwari, kesho statement inaandaliwa kwa RPC. RPC anaitisha vyombo vya habari kwamba kuna majambazi yalikuwa 6 tulia arrest, lakini alikuwa anajaribu kutoroka jeshi la polisi, lakini sababu jeshi kwa sababu lina weledi na mafunzo mazuri likawapiga risasi likawalenga vizuri. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hawa watu walikataa kuhusika na hiyo tukio, na kwa sababu hawana ushahidi mwingine wa kuwafanya wale watu wakiwapeleka hata mahakamani wafungwe, wanasema, wanatumiaga kauli yao, wanasema huyu sio riziki mjomba, huyu afande sio riziki. Wakisema sio riziki, huyu mtu ni marehemu. Hasa akiwa marehemu, basi mkabidhi kwa ndugu zake. Kwa mfano, hao ni watu wa kwanza ambao wanapigwa risasi, wanasema walikuwa wanajaribu kutoroka. Na ukitaka kujua ukweli, kazungumze na daktari anayefanyia postmortem ule mwili, unakuta risasi yenyewe imepigwa karibu. Na unajua risasi iliyopigwa karibu lazima iharibu mwili, tengeneze kidonda kikubwa. Sasa unajiuliza, huyu mtu alikuwa anatoroka, akakusubiri wewe askari umsogelee kwa karibu uje umpige risasi. Kuna vitu vidogo tu vya kusensi na vya kufanyia uchunguzi, ukafanya utafiti ukagundua hapa tunadanganya. Umeona? Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Jambo la pili la hawa watu ambao wanasemaga kujinyonga, hawa wanaosema ni majambazi tumewapiga risasi, walikuwa wanatoroka, ndo hawa wamegoma kwenye mahojiano kwamba hawahusiki na hilo tukio. Nina uzoefu na hiki ninachowaambia na nina uhakika, na mimi nawaambiaga kama wanabisha waje wani arrest, twende mahakamani, wanipeleke mahakamani, alafu mimi nilete orodha ya watu wanaweza kufika hata 3,000, wengine ambao nimewakuta gerezani na wengine niliwatetea gerezani. Umeona?
Ndio hicho anachokiwezaga. Yaani ukisikia mtu amepigwa risasi alikuwa ni jambazi, ujue kwenye mahojiano ameenda, imeshindikana, amekataa kuto kuhusika. Sasa wanaona wanampeleka mahakamani kufanya nini? Na wao hawana uwezo mwingine wa kutafuta upelelezi au ushahidi nje ya maelezo ya mtuhumiwa mwenyewe. Source, yaani wanataka source ya tatizo waipate kwa mtuhumiwa mwenyewe, na mtuhumiwa akikataa hawana alternative. Wanaona huyu sio riziki afande, huyu sio riziki. Wakisema sio riziki, basi wewe ni marehemu, biashara imeisha. Tuje hawa kujinyonga. Hawa kujinyonga nini kinatokea? Hawa kujinyonga ni wale watu ambao sasa wako kwenye mahojiano, katikati ya mahojiano anateswa, anapigwa, anafanywa nini, umeona? Mwisho wa siku ile hali ya kupigwa au amemwaga sana damu au amepigwa sehemu mbaya, mwisho wa siku kutokana na maumivu, damu kuivilia ndani na namna nyingine au kuvuja damu nyingi, anakuwa anapoteza maisha. Akipoteza maisha sasa ndo wanafanyeje? Kuna aina mbili. Aidha kama ni mtu alikuwa anafahamika na ndugu anafuatilia, watatengeneza mazingira kwamba amejinyonga kituoni, au ndo hao wanaendaga kuwazika kwa siri, wanapelekwa huko wanazikwa na majiji kwa siri. Kwa mtu anatafutwa miaka yote hajulikani aliko. Wewe fikiria, tuko kwenye nchi ambayo watu wanapotea, matukio ya kuripotiwa ya watu yanatokea, tunapigia kelele, tunafanya kila tuwezalo kwamba jamani, fulani amepotea, ndugu yake anamtafuta, fulani amepotea, fulani amepotea. Kesho nasikia kuna miili ya watu 40 iliyokosa ndugu na hawajulikani walikotoka imezikwa na halmashauri ya jiji la Dodoma. Hivi kweli kama serikali ambayo inaheshimu haki za binadamu, inaheshimu utu, hivi kweli haiwezi kusema jamani, kuna watu kule walisha ripoti kupotelewa na ndugu zao, hebu hizi maiti kabla hazijazikwa na jiji waje ndugu zao wazitambue au vipimo vifanyike, huenda ni wale. Unaenda kujizikia wakati kuna watu wamepotea na hawajapatikana na watu wengine. Ndio unajua kwamba kuna cheni hao watu na yana baraka na serikali ya vitu vya namna hii, ujinga wa namna hii. Mimi nimemkuta mtu mwingine gerezani, nawapa mifano hai kabisa kwamba hawa polisi, narudia tena, polisi wetu kutokana na uwezo wao mdogo wa kimafunzo kufanya masuala ya kiupelelezi na mambo mengine ya kisheria, unawafanya wawe wavivu wa kutafuta ufumbuzi na wawe wepesi wa kutafuta majibu mepesi ili kuwafurahisha wakubwa na watawala. Nawapa mfano mmoja. Nilimkuta bwana mmoja gerezani anaitwa Nasibu Mwango kama sikosei jina lake. Akakaa jela miaka 10. Kuna mtu aliuawa kijijini kwao, yeye anakaa mjini. Kwa hiyo akatoka mjini kwenda msibani. Kama mnavyojua watu wanaokaa mjini, misiba inavyotokea kwenye vijiji vyao wanaenda kushiriki. Wewe ni unatoka Dar lakini unakaa Kilimanjaro au unakaa Arusha, msiba ukitokea unaenda kushiriki. Akaenda kushiriki ule msiba. Alipomaliza ule mtu akazika na polisi walikuwepo pale. Wakati wa kurudi akaomba lift. Akaomba lift kwenye gari ya polisi. Nadhani hili tukio nilikumbushia hata huyo aliyosema, unaweza kaomba tu lift kwenye gari. Nilifanya nikumbuke hili tukio na nikatweet. Akaomba lift kwenye gari ya polisi kwamba jamani narudi mjini. Huyo bwana ni dereva. Kazi zake ni dereva malori. Akapanda hiyo gari ya polisi, akafika sasa, anafika Mbalizi pale mjini. Jamani mimi nimefika, mniache hapa. Kadhaa wewe hamna. Twende polisi. Polisi tena kuna nini? We twende tutajua. Jamani, sinaomba lift tu, kuna shida gani? Au utajua. Anafika pale, shakapewa kesi ya yule marehemu aliyetoka kumzika kule kijijini. Jamani, mimi sijui chochote, nimepata taarifa nikiwa huku mjini na nimeenda msibani. Hivi kweli naweza kumuua marehemu na nikawaomba lift nyie polisi? Kweli serious? Utajua tu. Wakaanza kumpiga rungu, kumlazimisha akubali. Kubali, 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 kubali. Akapigwa kweli, akakubali. Mwisho wa siku amekaa miaka 10, kesi yake imekuja kusikilizwa, akashinda kesi kwamba yani ushahidi uliopelekwa mahakamani hautoshelezeki kuonyesha kwamba yule mtu alihusika na hilo tukio. Si unaona? Hilo ni la kwanza. Jambo lingine wanaoweza kulifanya polisi, kuna mauaji yanaweza kuwa yanatokea.
Ndio.
Ni kweli mauaji yanatokea, alafu wahusika labda waliohusika na hayo mauaji wakakamatwa, kwa sababu tu wana fedha, wanaamua kuhonga. Bana, ni kweli hii tukio nilifanya na nini, lakini kuna milioni 2 hapa. Akishahongwa, na kwa sababu ile kesi pengine inafuatiliwa na watu ndugu au watu wengine wanapiga kelele, watu haki za binadamu wanapiga kelele, polisi wanaona sasa hapa hii kichwa tumpe nani? Wanaitaka kombe la dunia. Ili kombe la dunia tumpe nani? So unajua lina kelele na muhusika ametupa hela.
Kuna wadogo hao wezi wa bajaji hao wako huku ndani. Mtu amepelekwa na kesi ya bajaji, anaenda kutwisha hilo kombe la dunia, wanaita kombe la dunia. Anapewa kesi ya mauaji. Ah, nyie si ni wezi wa bajaji, sasa ngoja tuwape kombe la dunia, mkacheze nalo huko nani. Mkakaekae huko miaka mitatu minne, mkishindwa kesi basi mtakuwa mmenyoka. Kwa hiyo unakuta anayefanya tukio ni mwingine na anayekamatwa ni mwingine. Na ndio maana unakuta panya road hawaishi kila leo. Kwa sehemu ambazo polisi wana mafunzo standard, wameenda shule, wamefundishwa na kuna utawala wa sheria, matatizo huwa hayajirudii. Yaani tatizo likitokea wanaitafuta ufumbuzi wa moja kwa moja. Kwetu haya matatizo huwa yanajirudia, ni kwa sababu hawa jamaa wanarahisisha kufanya haya mambo. Sasa mimi niseme kwamba wakati naelekea mwishoni mwishoni na wakati kabla sijahitimisha, niwape kidogo tu kilichonitokea mimi hiyo hapo majuzi. Na kwanza niwashukuru, kelele zenu zilisaidia sana.
Ndio, ndio.
Sio inasikika Damaria?
Unasikika vizuri Mdude, endelea, endelea.
Mimi nawashukuru watu wote. Unajua siku zote silaha ya mnyonge, silaha ya maskini ni nguvu zake mwenyewe. Nguvu zake mwenyewe ni kelele zake. Sisi hatuna dola, sisi hatuna polisi, sisi hatuna usalama wa taifa. Lakini Mungu ametupa kalama tuwe sauti ya watu wasiokuwa na sauti kwenye taifa hili, tuwasemee yatima, tuwasemee wajane, tuwasemee na watu wengine wowote wanaoonewa, watawala mbele ya watu wenye nguvu. Maana yake maisha yetu yanakuwa hatarini muda wote. Sasa kitu pekee ambacho sisi kinaweza kutusaidia, kwa sababu hatuna polisi, hatuna usalama wa taifa, hatuna ulinzi wowote zaidi ya kumtegemea Mungu, basi ni kelele zetu. Na niwashukuru kwa kelele mlizozipiga. Na tusiache miongoni mwetu akikamatwa, miongoni mwetu akifanyiwa chochote kupiga kelele. Kelele ni silaha. Na niwaambie hata wale jamaa akasema, aisee, una wafuasi wengi sana. Yaani ndani ya risali moja kelele zimekuwa nyingi, au wengine wako Club House, au wengine huko Twitter wanaandika mpaka vitu vingine ambavyo kwa kweli ni sio vya kweli. Kumbe sisi tuko hapa na wewe wala hatukutesi, tuna nini hivi. Yani wanajitetea mbele yangu, wanatafuta hiyo kama huruma, kama wanifanyie kitu chochote kibaya. Lakini niseme kwamba kelele zina nguvu sana sana.